Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi fataha Allahu kitabahu bilhamd faqala alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma alhamdulillah iftataha Allahu khalqahu bilhamdi faqala alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Thumma alhamdulillah اختتم كل شيء بعدما ذكر مآل أهل الجنة ومآل أهل النار فقال: وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. زكى الله خلقه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وزكى ذكره فقال: ورفعنا لك ذكرك. وزكى هدايته فقال: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tupo katika majlis ya Masjidi Mtambani, majlis ambayo imeonelea leo tumzungumze Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam na utukufu wake. Na kwa maudhui hiyo hiyo muhadhara wangu na muhadhara wetu unwani yake itakuwa Manhajul Qur'anil Karim fi tathbiti rasul wa takrimihi, utaratibu wa Qur'ani tukufu katika kumthibitisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na utukufu wake aliopewa na Allah. Sote sisi ni hidaya na muongozo aliyokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi tulivyo tumekuwa wastaarab, tunamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tunahurumiana sisi kwa sisi, ni kwa sababu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ana utukufu mkubwa.
Na utukufu aliyokuwa nao ameuthibitisha mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Kwa utukufu huo huo ndipo akamteua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awe ndiyo mtume wa mwisho. Moja katika utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ile yeye kuwa mtume wa mwisho. Hakuna mtume mwingine baada yake yeye. Muhadhara wetu utaanza kufunguliwa na aya iliyomo katika Suratul Fath, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Aya hii inatuelezea utukufu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kwa kupitia utukufu wake mtume ikawa ndiyo sababu ya masahaba zake kupata utukufu kiasi ambacho Qur'ani ikawa inawaeleza kwa sifa zao zilizokuwa nzuri, kwa vile walipata malezi bora, kwa vile walipata utukufu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anasema Muhammadur Rasulullah. Ukitaka Muislamu kumuelewa mtume, Qur'ani imetutaka tumtambue mtume kwa jina hili Muhammadur Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Allah. Na ukisoma ndani ya Qur'an hakuna hata aya moja ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam amewahi kuitwa kwa jina lake. Moja ya utukufu aliokuwa nao mtume sallallahu alayhi wasallam unaotofautiana na manabii wengine, mtume hajapatapo kuitwa kwa jina lake. Nabii Nuh ameitwa kwa jina lake, Nabiullahi Shuaibu ameitwa kwa jina lake, Nabiullahi Isa alayhi salam ameitwa kwa jina lake. Ya Isa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam ameitwa kwa jina lake. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa utukufu aliyokuwa nao, kila alipoitwa aliitwa kwa cheo chake. Ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Ya ayuha nabiyyu la tuti'il kafirina wal munafiqin. Kila alipoitwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameitwa kwa cheo chake. Hii ni moja ya jambo linalotuonesha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Na wanasema wataalam kwamba hapo pana idhafatu tashrif. Muhammad ni mtume wa Allah. Ile kuegemezwa mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni mtume wa Allah ni kutaka kusema kwamba sharafu yake na utukufu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa mno. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam, sifa zao ashiddau ala al-kuffar, ni wakali wakakamavu kwa wasiokuwa Waislamu. Ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Kwa hiyo sifa hizi mbili zimetokana na malezi bora ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa masahaba zake. Sifa yao ya kwanza ni majasiri, na ujasiri wa hapa katika kila nyanja. Majasiri katika nyanja ya kielimu, majasiri katika nyanja ya kiuchumi, majasiri katika nyanja za kiutawala na uongozi. Lakini sifa nyingine, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Kwa hiyo sharafu ya kwanza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunaipata katika aya hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye Mwenyezi Mungu amemwita kwa sigha ya Rasulullah, ni mtume wake, ni mtume wa Allah. Hassan ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu, yeye alipokuwa anazungumza utukufu na sharafu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema nabiyun atana ba'da ya'sin wa fatra min ad-dini wal awthani fil ardi tu'bad fa amsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha as-saqilu al-muhannad. Hassan ibn Thabit katika historia anaitwa Shairu Rasul, ni mshairi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiye aliyekuwa akimtetea Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia sanaa yake ya ushairi. Sasa anatueleza nafasi ya Mtume na utukufu wake, lakini pia kazi aliyoifanya. Nabiyun atana ba'da ya'sin wa fatra, Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume aliyetujia sisi baada ya'sin, baada ya kukatika matumaini, wa fatratin ay wa ba'da fatratin, na baada ya kukatika kipindi kirefu cha utume kutoka Sayyidina Isa alayhi salam mpaka kuja bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, zilipita zaidi ya karne 5. Kwa hiyo Hassan ibn Thabit anatueleza Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja katika kipindi ambacho kuna ukame mkubwa katika ulimwengu wa kuitambua dini. Min ad-dini wal awthani fil ardi tu'bad, amekuja katika ukatikaji wa dini na katika ardhi ya Makka, ardhi ya Hijaz, masanamu ndiyo yaliyokuwa yanaabudiwa. Fa amsa sirajan mustaniran wa hadiya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa taa yenye kutoa nuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa kiongozi anayeongoza. Yaluhu kama laha saqilu almuhannad, Mtume anameremeta, anawaka kama unavyowaka upanga uliotengenezwa India. Fa amsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha saqilu almuhannad fa andharana nara, akatutahadharisha na moto. Wa bashara janna, akatubashiria pepo. Wa allamana alislama fallaha nahmaduh. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha Uislamu, Allah tunamshukuru. Kwa ndugu zangu, Uislamu huu leo ambao duniani tunaouona umetokana na kazi aliyoifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa miongoni mwa utukufu wa mtume ni ile kutuenezea Uislamu. Katuwekea malezi ambayo yanatafutwa na mataifa mbalimbali, yanatafutwa na watu ambao wasiofata malezi na maelekezi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Sharaf na utukufu wa mtume sallallahu alayhi wasallam tunauona katika Suratul Qalam. Suratul Qalam, sura hii kwanza, moja ya jambo kubwa lililobebwa ndani yake imeitwa sura ya peni. Na iliitwa sura ya peni kwa sababu ni kuonesha umuhimu wa elimu. Qalam inatakiwa itumike kwa Waislamu. Dunia leo ukienda katika maktaba mbalimbali, vitabu mbalimbali, wataalamu mbalimbali, utaalamu wao chanzo chake ni qalam. Sasa katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala ameapa nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameapa kwa kutaka kuonesha sharaf na utukufu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ameanza kwa kiapo nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Muhammad, haukuwa kwa neema aliyokupa Mola wako ni mwandawazimu. Na hii ilikuwa ni raddan ala al-kuffar, ni jibu la makafiri. Makafiri walikuwa wanamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni majnun, ni mwandawazimu. Katika aya nyingine walikuwa wanamwambia shairun natarabbasu bihi raiba almanun, Muhammad ni mshairi, tunatazamia muda wowote atakufa, akishakufa tutagomboka naye. Allah anasema ma anta bini'mati rabbika bimajnunin, Muhammad haukuwa kwa neema aliyokupa Mola wako ni mwandawazimu. Na neema iliyokusudiwa hapa ni neematu risala, neema ya utume. Neema hii Makuraishi walikuwa hawajaizoea. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja Makka na kuwaambia ana Rasulullah, akawa anawasomea Qur'ani, Makuraishi walimuita mwandawazimu. Makuraishi walimuita kwamba yeye ni mchawi. Makuraishi walimuita yeye ni mshairi. Lakini Allah anamtakasa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuonesha sharafu yake, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnunin, haukuwa ewe Muhammad kwa neema aliyokupa Mola wako kuwa ni mwendawazimu. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun, na kwamba wewe kwa kazi yako ya da'wa una malipo yasiyokatika. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Waajiri wana tabia ya kuwaongezea wafanyakazi wao mishahara kwa sababu ya tabia zao nzuri na utendaji wao mzuri wa kazi. Qur'ani inatuthibitishia Allah Azza wa Jalla aliyemuumba Sayyidina Muhammad na kutuumba sisi, anazungumza utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tabia zake. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka, na hakika yako, la'ala, upo juu ya kilele khuluqin adhim, ya tabia zilizokuwa tukufu mno. Wataalamu wanasema hapa pana taukidat, kuna innaka, alafu kuna lamu taakid, alafu kuna ala ambayo yufidu alistila watamkin, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tabia zake zimekuwa zaidi ya juu. Ilikuwa itumike wa innaka ladhu khuluqin adhim, lakini kuja wa innaka la'ala baada ya kuwa sahib khuluqin adhim ikawa ala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo juu zaidi ya tabia njema. Kule al-Imam al-Busiri anasema faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri au rashfan min ad-diyam wa innaka la'ala khuluqin adhim. Qur'ani inatueleza sisi Waislamu nafasi na utukufu aliopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa innaka, na hakika yako Muhammad, la ala khuluqin adhim, kwa hakika upo juu ya tabia njema. Zile tabia njema juu yake ndo kuna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndio mtume alayhi salatu wassalam. Qur'ani, kitabu ambacho ni kalamullah, kinaeleza namna mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa. Basi kwa tabia hizo hizo na sifa hizo hizo za mtume sallallahu alayhi wasallam unazikuta kwa masahaba zake. Katika ile moja ya vita ilikuwa ni Ghazwatu Mu'ta, vita ambayo masahaba wengi waliuawa, akiwemo Abdullah ibn Rawah radhiyallahu anhu, akiwemo Jaafar ibn Abi Talib, Zaid ibn Haritha. Vita ilikuwa kubwa kiasi ambacho askari wanaitisha maji. Askari wa kwanza anaitisha maji, kiu, anapelekewa maji, anamsikia mtu mwingine naye anataka maji. Huyu sahaba anamwambia mpelekee mwenzangu, inawezekana yeye ana mahitaji makubwa zaidi kuliko mimi. Anapelekewa yule wa pili, kuna mtu wa tatu naye anataka maji yale yale, akifika kule amekufa. Akirudi kwa huyu wa pili amekufa, na akirudi kwa yule wa kwanza aliyehitaji maji, wote wamekufa. Hizi ndio akhlaqi na malezi waliolelewa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukisoma katika suratu Ali Imran, utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam unajitokeza katika mashirikiano yake na wale wanafunzi wake, mashirikiano yake na masahaba zake. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Kwa utukufu wa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndani ya miaka 23 alifanikiwa kufanya kazi ya dawa. Kwa utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyoyo za masahaba zilimtii na kumuelekea. Sisi watu wa leo kazi ya dawa kwetu inafeli kwa sababu hatuna alaka nzuri na wale tunaowafanyia kazi ya dawa. Allah anatueleza fabima rahmatin min Allah, kwa sababu ya rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, linta lahum, Muhammad, umekuwa mlaini kwa wafuasi wako, umekuwa mlaini kwa masahaba zako. Qur'ani inamzaki Qur'ani inamtakasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mashirikiano yake na wale waliokuwa chini yake. Mimi na wewe Waislamu, hali zetu zikoje? Baba mahusiano yake yakoje na watoto wake? Mume mahusiano yake yakoje na mkewe? Mwalimu mahusiano yake yakoje na mwanafunzi wake? Mwanafunzi mahusiano yake yakoje na mwalimu wake? Fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa sababu ya rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala umekuwa mlaini Muhammad kwa watu wako. Linta lahum, umekuwa mpole, umekuwa mlaini. Walau kunta fadhan ghalidha alqalb. Qur'ani inamzaki na kuonesha utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema walau kunta fadha, laiti Muhammadi ungelikuwa msema hovyo, mwenye kubwatabwata, mwenye kuropoka ropoka, ghalidha alqalbi, mwenye moyo mgumu, lamfaddu min hawlik, wangeli kukimbia wale walio pembezoni mwako. Kwa hiyo sifa na malezi na tabia za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam zilikuwa ni kimbilio la masahaba zake, lilikuwa ndiyo kimbilio la wafuasi wake. Tuna kila sababu ya kuchukua tabia hizi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hasa pale Qur'ani ilipotueleza laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi ni kiigizo chema. Ukitaka kula muangalie mtume alikuwa anakula vipi. Ukitaka kuvaa muangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anavaa vipi. Ukitaka kuzungumza, ukitaka kushirikiana na watu, muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa sharafu zake na utukufu aliyopambwa nao kwamba yeye ndiye mwalimu wa umma huu. Na mwalimu kama inavyoeleweka, sharafu yake na utukufu wake ni mkubwa katika jamii. Innal muallima wattabiba kilahuma la yansihani idha lam yukrama, hakika mwalimu na daktari hawa wawili kama hawakufanyiwa takrima huwezi ukafanikiwa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja ya utukufu wake ameletwa akiwa ni muallim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabl la fi dalalin mubin. Kama kuna sharaf, kama kuna utukufu, hakuna kama kuwa muallimu nnasi alkhair. Kama kuna utukufu, hakuna kama vile mtu kuwa mwalimu anayewafundisha watu kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa utukufu wake ametumwa akiwa ni muallim, mwalimu. Alipokuja aliwakuta Makuraish ni ummiyuna, watu wasiojua kusoma wala watu wasiojua kuandika, watu ambao wasiojua muongozo nani wa muabudu. Na ukisoma historia Kwa ule ujinga wao walifika pahala hata katika Al-Kaaba walikuwa wanafanya tawafu wakiwa hawana mavazi, mpaka alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo akawaambia, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ustaarabu wa kula vizuri, ustaarabu wa kuvaa amekuja kuufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Huu ni ujumbe aliyokuja nao Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaja kutufundisha namna ya kuvaa, kaja kutufundisha namna ya kula, kaja kutufundisha namna ya kutumia vizuri kipato chetu. Ya bani Adam, enyi wanadamu, khudhu zinatakum, chukueni mavazi yenu. Zina ukienda katika tafasiri za Qur'an kwa maana thiyab, na nguo ziliitwa zina kwa sababu ndizo zinazompamba mwanadamu. Ukitaka kujua kipimo cha kwamba mavazi ndiyo zina, vua nguo zako, kaa peke yako, utajikuta kwamba unatofautiana kabisa endapo utakuwa umevaa. Sasa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa utukufu wake ndiye aliyekuja kutufundisha namna ya kuvaa, namna ya kujipamba. Lakini wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni kunyweni, msifanye uharibifu. Kwa hiyo hata matumizi tumeelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, usifanye matumizi yaliyopitiliza. Leo jamii yetu ina matatizo makubwa kwa sababu tumemwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waweza ukamkuta mtu anapata mshahara shilingi 400,000, basi kila likija toleo jipya la simu anaweka, tunachangisha, anachanga hela, zikifika milioni anaenda kununua simu. Hiyo ni israfu. Tumia kwa mujibu wa kipato chako. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam tunauona katika uteteaji wake wa haki za wanawake. Ukisoma Qur'an, mtu wa kwanza kuwatetea wanawake alikuwa ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ingaje wewe leo kuna bila aksi, kinyume chake. Leo zipo dhana na fikra kwamba Uislamu unamnyanyasa mwanamke, lakini mtu wa mwanzo kutetea haki za wanawake ni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya Uislamu, kabla hajakuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa mwanamke ni sawasawa na bidhaa. Ilikuwa mwanamke hana haki ya kurithi. Alikuwa mwanamke anaachwa talaka zisizokuwa na idadi. Alikuwa mwanamke wanaolewa bila ya kuzingatia idadi ya kipato na uwezo wa huyu muoaji. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja ndiye akasimama kidete kutetea haki za wanawake. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Ilikuwa mtu akisikia mke wake kajifungua mtoto mwanamke, anamchukua mtoto akiwa hai, anakwenda anachimba shimo, anamfukia. Na ndio maana kule katika Suratul Buruj Allah anasema wa idhal mau'udati su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wataulizwa mabinti hawa siku ya Kiyama, kwa dhambi ipi nyinyi muliuawa?
Aliyekuja kupambana na ukatili huu, aliyekuja kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia ni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, na ilikuwa mmoja wao anapopewa bishara kwamba mke wako kajifungua mtoto mwanamke, dhalla wajhuhu muswadda, pale pale uso wake unabadilika, unakuwa mweusi. Weusi ni wa ile huzuni ya taarifa aliyoipokea. Kwa nini kazaliwa mtoto mwanamke? Na wao walikuwa wa Quraish wanamzingatia mtoto mwanamke ni sawasawa na tegemezi, haendi vitani, hakuzi ukoo, hachumi mali, na hata yakitokea mapigano kati ya kabila na kabila, wao sehemu kubwa ndio wanaoathirika. Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Mtoto mwanamke ilikuwa kupatikana ni aibu. Yani kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuja, mtoto mwanamke ilikuwa ni kasoro, aibu. Na yapo hata baadhi ya makabila yana fikra hizi kwamba mtoto mwanamke hana thamani yoyote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam utukufu wake, sharafu yake inajitokeza. Leo ulimwengu hata kama utapiga kelele juu ya haki za wanawake, basi aliyewatangulia katika hilo ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna atakayekataa utukufu huo, kwa sababu Qur'ani imemueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na utetezi wake wa wanawake zaidi ya miaka 1000. Kwa hiyo kila atakayekuja atakuwa ana repeat, anarudia yale aliyoyasema Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih, ilifikia mtu akipewa bishara kwamba mkewe kajifungua mtoto mwanamke, anajificha ficha, yatawara, anajificha ficha, min alqaumi, kutokana na watu, min su'i ma bushira bihi, kutokana na ubaya wa taarifa aliyopewa. Anatafakari, ayumsikuhu ala hunin, abaki na huyu mtoto mwanamke akiwa na udhalili, am yadusuhu fi turabe, au amfukie ndani ya mchanga. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja kupiga vita ubaguzi wa kijinsia. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tulivyosema awali amekuja kupiga vita ujinga. Tunaposoma katika historia, wahai wa kwanza aliyoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulikuwa ni ujumbe uliobeba elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Hizi ni aya tumezizoea kuzisoma, lakini ndani yake kuna ujumbe mzito. Jambo la mwanzo alilotakiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulifanya ni kusoma. Na hapa katika kusoma ndipo kulipopatikana utukufu wa Sayyidina Adam alayhi salatu wasalam na malaika. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Utukufu ule aliyoupata Adam mbele ya malaika ndiyo utukufu ule ule aliyokuwa nao Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara ya kwanza anateremshiwa wahai, anatakiwa kusoma. Swali kwa sisi jamii ya Kiislamu, Elimu tunaipa kiwango gani nafasi yake? Kuna maradhi utakuta Waislamu lakini la nahtamu bililm, la naarifu uluma ad-dunya wala uluma ad-diniya. Katika elimu za kiulimwengu za kimazingira tupo zero. Katika elimu za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupo zero. Hali ya kuwa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam aya ya mwanzo na wahyi wa kwanza unateremka kwake, anatakiwa kusoma Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na wataalamu wanasema hii fi'il iqra ni mutaaddi, lakini hapa imekuja kama vile ikiwa lazim, haikuelezea mafuulu asome nini mtume, ili ikusanye kila aina ya elimu itakayoweza kumsaidia mwanadamu. Adaul Islam wamejaribu kutenganisha, kuna elimu ya dunia na elimu ya akhira. Lugha hii ikawafanya Waislamu waone kwamba akhira ndi kitu bora zaidi, wakashughulika na elimu ya dini tu. Hapana, hamna elimu ya dunia na akhira. Ilmu zote matumizi yake ni hapa hapa duniani. Ukisoma ilmu ya sekula, ukisoma ilmu ya dini, haya matumizi ya ilmu zote ni hapa hapa, na ilmu zote zina umuhimu na nafasi yake kubwa katika maisha ya mwanadamu. Anasema bil ilmi wal mal yabni an-nasu mulkahum lam tubna al-mulku bil jahli wal iqlal. Bil ilmi wal mali, kwa kupitia elimu na mali. Ulofa, ujinga haujengi utukufu. Bil ilmi wal mal yabni an-nasu mulkahum, kwa kupitia elimu na mali watu wanajenga utukufu wao. Elimu bila ya mali haiwezi ikapatikana, mali bila ya elimu haiwezi ikakua. Ni lazima vitu viwili hivi viende sambamba. Kwa hiyo utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama umedhihirika kwa sababu wahyi wa mwanzo ametakiwa kusoma, na kila aliyesoma lazima atakuwa na sharafu, sababu jamii itanufaika kupitia elimu yake. Bililmi walmal yabni nnasu mulkahum, kwa kupitia elimu na mali. Neno mali, uchumi. Uchumi ukiwa imara, watu wanajenga heshima zao. Tulio wengi hatujiamini katika maisha yetu kwa sababu uchumi wetu sio mzuri. Waweza ukafadhiliwa hata imamu na ukakubaliana na masharti ya huyo mfadhili kwa sababu uchumi wako sio mzuri. Lakini uchumi ukinyooka, kila jambo utalitolea maamuzi mwenyewe. Lam yubna almulku biljahli waliqlal. Shairi anasema ufalme, heshima, hadhi haikujengwa kwa ujinga na umaskini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa utukufu aliyokuwa nao ni pale alipoambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa kupitia jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqa al-insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Alaq wanasema ni ruba, kijidudu kama kiruba. Kupitia huyu akaingia katika mfuko wa uzazi, akawa amekutana kule na virutubisha mpaka anapatikana mwanadamu. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema khalaqal insana min alaq? Hapa kunatakiwa tafiti kujua mwanadamu asili yake, maumbile yake, kwa sababu Qur'ani inaeleza khalaqal insana min alaq. Kwa hiyo hapa utakuta Qur'ani tokea zamani inazungumzia masala ya biology, elimu ya maumbile, elimu ya viumbe. Sayyidina Muhammad anapewa utume, anaelezwa kuna elimu ya uumbaji. Iqra wa rabbuka al-akram, soma Muhammad na Mola wako umtukuze. Iqra wa rabbuka al-akram. Kumbe hata elimu inatakiwa isomwe kwa ajili ya Allah. Pale tulipoichukua elimu tukaona tunasoma kwa ajili ya maisha yetu yawe bora, ndio unakuta wapo wataalamu lakini hawana huruma. Wapo wataalamu hawana mchango na Uislamu kwa sababu wao wameichukua elimu badala ya kumtukuza Allah, wameifanya elimu ni sehemu ya kuyaendeshea maisha yao. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa ndugu zangu, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utukufu wake tunauona katika nyanja ya elimu, kwamba mtume wetu hakuwa mtume mjinga, ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuandaa kielimu, na ndiyo maana yote aliyoyasema, yote aliyoyafanya hayakinzani na taaluma. Katika ile hadithi maarufu aliposema man talaba tariqan, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, yoyote yule atakayepita njia. Kupita njia sio kwa maana kutembea barabarani, hapana. Yoyote yule atakayepita katika vituo vya kitaaluma, akapita katika maeneo ambayo elimu hutolewa, yaltamisu au yabtaghi fihi ilman, akawa anatafuta katika vituo hivyo elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi njia ya kwenda peponi. Kabla ya peponi kuna maisha hapa duniani. Ina maana kwanza maisha ya dunia yatakuwa mepesi, utamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo, utakula chakula na riziki ya halali, kwa sababu elimu yako itakusaidia kupata nyenzo za kukufanya uishi. Wakati mwingine hadithi na ayati za Qur'ani tunazifasiri kwa kuangalia akhira tu. Akhira ni natija, lakini kabla hatujafika akhira, maana yake kuna dunia hapa. Elimu ile ili ikufikishe peponi, maana yake utaishi kwa mujibu na utaratibu wa elimu ambayo umeisoma. Utamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, utawajibika katika harakati zako na shughuli zako kwa mujibu wa taaluma yako. Kwa kuyafanya haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufikisha peponi. Ndugu zangu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utukufu wake na hadhi yake na sharafu yake haisemwi ikamalizwa. Kila aliyemueleza mtume sallallahu alayhi wasallam alifika pahala akazungumza anayoyaelewa, lakini alifika mwisho. Na ndio maana hata al-Imamu al-Busiri akasema wa mablaghul ilmi annahu bashar. Alimueleza mtume akamsifia mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini akafika pahala akagota akasema wa mablaghul ilmi annahu bashar, upeo na mwisho wa elimu yangu kwamba Muhammad ni mwanadamu. Wanasema Al-Imamu al-Busiri alipoishia hapo usingizini, akajiwa na ubeti ule wa mwisho wa annahu khairu khalqillahi kullihim wa mablaghul ilmi annahu bashar. Mwisho wa elimu yangu, mwisho wa uelewa wangu kwa Muhammad ni mtume, ni mwanadamu. Akajiwa na kufundishwa ubeti wa annahu khairu khalqillahi kullihim, Muhammad ni bora wa viumbe wote. Kwa hiyo ukitaka kujua utukufu wa mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ni khairu khalqillahi ala al-itlaq. Yeye utukufu wake Ukitaka kuuelewa ni khairu khalqillahi ala al-itlaq, ni bora ya viumbe. Ukisoma katika Suratul Baqara Allah anasema tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Wale tilka ar-rusul, ile mitume, faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha baadhi yao juu ya wengine, tumewafanya bora wengine juu ya wengine. Akaanza Mwenyezi Mungu kuleta tafsiri, minhum man kallama Allah, katika hao kuna waliopata bahati ya kuzungumzishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, kalimullah, yeye kazungumza na Allah, wa kallama Allahu Musa takliman. Lakini kuna Khalilur Rahman, kuna rafiki yake kipenzi chake Mwenyezi Mungu Nabiullah Ibrahim, watakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah amemfanya Ibrahimu ni mwanandani wake. Lakini akasema warafaa ba'dahum darajati, kuna wengine daraja zao tumezinyakua zaidi. Ulama tafsiri walipokuwa wakifasiri kipande hiki wanasema aliyenyakuliwa daraja yake ni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Manabii wote wamezidiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hilo la kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam utukufu wake na fadhila yake ni imekuwa kubwa zaidi kuliko mitume wengine, imekuja katika suratu An-Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma, na Allah ameteremsha juu yako Muhammad Qur'an, na Allah ameteremsha juu yako Muhammad hikma. Neno hikma lina maana mbili. Maana ya kwanza al-ahkam, ni zile hukumu zilizomo ndani ya Qur'an, lakini hikma kwa maana ya zile sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, na amekufundisha Muhammad, Allah amekufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka adhima, na zimekuwa fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yako Muhammad ni kubwa mno. Adhima imekuja katika sigha ya mubalagha kwamba fadla alizopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kubwa mno kuliko walizopewa watu wengine waliopita. Nimalize, tunajua Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye amekunjuliwa kifua chake bila ya kuomba, wakati Sayyidina Musa yeye amemuomba Allah akunjue kifua chake. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Anaomba Sayyidina Musa anamuomba Allah amkunjue kifua chake, lakini kwa Sayyidina Muhammad kifua kimekunjuliwa bila ya kuombwa. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak. Fadla ya mtume hiyo, yeye kifua chake kimekunjuliwa sio kwa kuomba, bali mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia kwamba kakikunjua kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Allah mwenyewe anatuthibitishia kwamba utajo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kaunyanyua. Hapa adhiniwi, hatajwi Allah isipokuwa atatajwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hasan ibn Thabit anasema dhamma al-ilahu isma an-nabiy ila ismihi idha qala al-mu'adhdhinu fi al-khams ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Dhamma al-ilahu isma an-nabiy ila ismihi, Allah amelikusanya na kuliunganisha jina la mtume kwenye jina lake. Idha qala almuadhdhinu fil khamsi ashhad, muadhdhini akiadhini katika adhana ashhadu an la ilaha illa Allah, lazima aseme ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na kama akusema hivyo sio adhana hiyo. Huyu ni nani? Sayyidina Muhammad. Washaqalahu min ismihi liyujillahu, na Allah amechanganua shaqa ishtiqaq, amenyambua Allah. Allah amefanya mnyambuliko minismihi, kutoka katika jina lake Allah, liyujillahu, ili amtukuze Mtume Muhammad. Fadhul arshi mahmud, mwenye arshi Mwenyezi Mungu anaitwa Mahmud, mwenye kusifiwa. Wa hadha Muhammad, na Muhammad ni ablagh min Mahmud. Mahmud ala wazni maf'ul, sifiwa, lakini mtume ni Muhammad, anasifiwa mno. Kusifiwa kwa mtume ni kukubwa zaidi kuliko kusifiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha rasulullahi nibarasul huda, huyu ndiye mtume wa Allah, taa ya uongofu. Sisi tunaitwa Waislamu, tunajua mengi kuhusu Uislamu, tunayajua mengi kuhusu ustaarabu, tunayajua mengi kuhusu utu na ubinadamu. Chimbuko lake ni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndio sayyidu suluk, ndio sayyidul akhlaq. Bwana mtume ndiye bwana wa tabia, na yeye mwenyewe amesema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si vinginevyo nimetumwa kuja kukamilisha tabia njema. Huwezi ukakuta katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad tabia isiyokuwa njema. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe atukirimu na atujalie kuwe wenye kufuata tabia na sifa na maelekezo aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuzungumza hawa Makuraishi walikuwa wakiwaua watoto wa kike. Hawa walikuwa ni majahili. Tuweke katika kundi gani? Ni jahili au jahilu? Kwa sababu kama ukiua watoto wa kike wataongezekaje? Kwa sababu huwezi kuongezeka katika hali ya jinsia moja. Nilikuwa nafikiria tu kama jambo hilo kwamba walikuwa ni wajinga kwa kiwango gani. Lakini swali langu sasa nilikuwa nataka nauliza maana ya hadithi. Kuna hadithi hapa nasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in.
Alayhi salatu wassalam.
Mafuhumu ya hadithi, nilikuwa nataka hadithi hiyo. Na jambo la pili nimeona hapa katika hiki kitabu kulingana katika mada hii hapa walikuwa wanazungumza ni zile haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na kuna aya na yenyewe inataka ufafanuzi huu, ipo katika Sura Nisa, fala wa rabbuka la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la tajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Nadhani kwa sababu nilikuwa nataka ufafanuzi wa ile hadithi na aya hii juu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Aya hii sababu ya kuteremka Kulitokea sintofahamu kati ya wanafiki na Mayahudi pale Madina. Myahudi akatamani kesi ipelekwe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule mnafiki kwa sababu yeye ni mpinzani wa Uislamu asema tusiende huko, twendeni huku kwenu nyinyi kwenye Taurati huko. Lakini baada ya muda Myahudi akalazimisha kwamba lazima twende kwa Muhammad sallallahu, akaenda. Kwa hiyo aya hii ilikuja kumfedhehesha yule Myahudi, yule mnafiki ambaye yeye anadai ni Muislamu lakini anachukia hukumu atakayoitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo wahyi ulipoteremka, Allah anamwambia Mtume, fala wa rabbik, ninaapa kwa Mola wako. Wanasema hiyo fala imekuja ni zaid kwa ajili ya taakid. Kiapo chenyewe ni hiyo wawul qasam, wa rabbik, hapana, ninaapa kwa Mola wako, la yu'minun, hawatakuwa waumini kweli, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wewe Muhammad wakufanye kuwa ndiye muamuzi na hakimu kwa yale matatizo na magomvi yaliyotokana kati yao. Kisha baada ya kuhukumu, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha mtu asihisi katika nafsi yake kwamba kuna kero, hukumu ya Muhammadi ni hukumu haizingatii ubinadamu, ni hukumu haizingatii utu, ni hukumu ambayo ina manyanyaso. Isitokee hivyo. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kwenye hukumu hiyo moja kwa moja, ni mafuulu mutlaq, pasiwe tena na mjadala. Kwa hiyo mafuhumu ya aya ni kutaka kusema kwamba hukumu itakayotolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hukumu hiyo isionekane ni kero, lakini sababu ya aya hiyo ni yule mnafiki aliyekataa kwenda kuhukumiwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama wanavyosema wataalamu, al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, hatuangalii sababu. Kila atakayepinga maelekezo na hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ataingia katika kundi la hawa. Lakini pili, ile hadithi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu hatta ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Wanasema sababu ya maneno haya kuyasema ilikuwa ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwamba siku moja alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwambia kwamba ya Rasulullah, nafsi yangu nakupenda, ila nafsi yangu naipenda zaidi. Kaambia, wewe bado imani yako kama bado unajipa kipaumbele wewe, mimi unanipenda, lakini bado na nafsi yako ina nafasi bado. Mpaka Sayyidina Umar radhiyallahu anhu aliposema Mwenyezi, ya Rasulullah, hakuna kitu chochote ninachokipenda zaidi yako. Akamwambia alana, naam, hivi sasa wewe muumini wa kweli. Kwa hiyo kinachokusudiwa kwamba imani iliyokamilika ile la yu'minu ahadukum, kinachokusudiwa ni al-imanul kamil, imani iliyokamilika. Mtu hawi na imani iliyokamilika mpaka ampende Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mapenzi yake yawe zaidi kuliko nafsi yake, kuliko mzazi wake, kuliko mtoto wake na kuliko watu wote. Na ndio maana kwenye Qur'ani imekuja la tajidu qauman yu'minuna billahi wa rasulihi yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Abu Ubaida huyo, Abu Ubaida alipomuua yule kafiri aliyokuwa anamvizia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya vita, Abu Ubaida alimuona baba yake anataka kumkusudia Mtume kwa ubaya, Akaenda akamuua. Ashabu Rasulillahi wakastuke, na kuwaje bwana unamuua baba yako mzazi? Sema mimi nimeua shirki na kufuru iliyokuwa kwa baba yangu. Mapenzi haya yanafasiriwa na hiyo hadithi uliyoisoma kwamba ni mapenzi ya kweli yaliyokamilika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu a'lam.
Nataka niongeze kidogo katika majibu uliyojibu.
Naam.
Tuna sisi wa sasa hivi, kwa sababu imesema hii lafzi ndio unajibu
Al-ibratu bi'umumi al-lafzi la bi khususi as-sabab. Naam.
sisi tusiende kwenye sababu yenyewe, tuende kwenye lafzi yenyewe.
Naam.
Sisi Waislamu tunaishi zama za sasa hivi ambazo tujaona maswahaba, tujaona tabi'i, tunaona wanazuoni ndio wanafundishwa, al-ulamau warathatul anbiya, ndio tunayowaona.
Warathatul anbiya. Naam.
Tulete sasa hii aya na hadithi, tunaishije nayo katika maisha yetu ya sasa? Si ndio Waislamu sisi tupo leo tukiwa tunasoma hadithi hii na aya hii, tunaishi nayo vipi?
Naam.
Au inaishia tu kule kwamba Abu Ubaida alipigana vita, aya hii ikawa sababu yeye? Kwa sisi leo kuhusu mtume, tunapomzungumza mtume, makatazo anatukataza kupitia kwa mashehe zetu, tusipotii tunakuwa sehemu gani?
Kwanza tunapomzungumza kadhia ya Abu Ubaida ilikuwa ndani ya vita, na vita hivyo vilikuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo lisilokuwa na utaratibu, lisilokuwa na kiongozi. Lakini kutii viongozi, kuwatii wanachuoni ni jambo ambalo limetakiwa. Atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Ulil amri minkum katika moja ya tafsiri za wanachuoni, kwa maana ni alulamau, watiiwe wanachuoni. Sasa kuzitumia nusus, kutumia yani kuyafasiri maneno ya Qur'ani, maneno ya Mtume katika maisha yetu ni jambo linalotakiwa. Kwa hiyo kutoyafasiri matendo, lawama itaendelea kurudi na kubaki kwetu sisi. Kwa nini hatuyaishi mafundisho ya Qur'an? Kwa nini hatuyaishi mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Lakini kinachotakiwa tuishi kwa mujibu wa mafundisho.
Inshallah, kwa kuwa muda wa sala umeingia, mzee Titus leo nikuweke kiporo inshallah.